Haleluya, mtu wa Mungu, naongea na HAGAI kutoka Kamsamba City. Leo nimeona nilete matumizi ya simu. Kwa nini uko na simu? Kuna watu wana simu kama hizi hapa, hizi hapa, hizi wana simu kama hizi hapa, hizi mnaita nyinyi simu janja, si ndio? Si mnaita smartphone, si mnaitaje hizi simu? Lakini kwa ufupi tu ni simu, ni simu. Kiangalia tu ni kitu cha kawaida kabisa. Lakini mimi nataka niseme kwa nini una simu kama hii? Kwa nini una simu kama hiyo? Kazi yake ni nini? Je, waliweka hiyo ili uwe tu na simu kubwa tu, ili uonekane tu una simu kubwa tu? Ina reflect, inaakisi dirisha kule. Kwa nini uwe na simu kama hiyo? Sasa leo mimi nataka nilete umuhimu au watu wengi, hasa vijana, baadhi, sio wote, wengi wanamiliki simu, simu kubwa hizi, tena kubwa kuliko. Kuna watu wana simu makubwa kabisa. Swali mimi najiuliza, waliotengeneza hizi simu kwa ajili ya nini? Mimi nasema nanunua simu kwa ajili ya kucheza mtandaoni. Huko mtandaoni kuna kulipa shilingi ngapi? Sawa, na mimi ni wa kisasa. Huo ukisasa unakufanya uendelee au urudi nyuma? Na mimi nisipitwe na mambo. Okay. Yakikupita yana hasara gani? Ili na mimi wa kisasa. Okay, sawa. Labda afadhali wengine wamenunua simu kwa ajili ya kubeti, wanatengeneza hela, wana kubeti manake kufanya mashindano ya kubashiri kukisiria, huyu atashinda, huyu atashinda, timu hii, timu hii. Angalau anaweza kabeti kwa shilingi 1000, 2000, akapata 10,000, 20,000, 70,000. Mambo yakae, angalau tunasema labda huyu angalau anaweka hela ina. Lakini wewe unakuwa na simu tu alafu inakula MB kila siku, alafu haileti faida yoyote. Okay, hivi simu kweli haina faida kabisa? Kuwa na simu janja hizi hazina faida kabisa? Hapana. Hapana. Mimi nimeona nijiulize maswali kama hayo, lakini hebu tupige hatua moja. Mimi nimejua simu inaweza kawa ni shule au chuo cha kusoma kila kitu unachokitaka, maana vitu vingi duniani vipo. Unaweza kuangalia kila unachokitaka. Vichafu vipo, vyema vipo, na vyema ni vingi kuliko vichafu. Wengine wanatumia simu kuangalia mambo yasiyofaa. Lakini kawaida simu iliwekwa ili kurahisisha mambo. Mtu anapoona amekwama kitu fulani, sio akaulize kwa fulani, anaweza kaingia mtandaoni tu akaiga tu namna kufanya hiki, namna kufanya hiki. Moja, mtu analalamika kwamba anasema hana mtaji, wakati mtaji wenyewe ni simu alionayo. Cha kwanza, mtaji wa kwanza ni akili. Je, unawaza, unafikira, unaweza kufanya au huwezi kufanya? Unaweza kaingia kama una uwezo unaweza kaanza na hiyo hela ulionayo ukanunua kitu ukafanya kitu. Kama una uwezo ukanunua simu. Kwa mfano kuna simu zingine 500,000, 600,000, milioni 2, milioni 3, milioni 10, milioni ziko za milioni nyingi. Kwa mfano kuna simu moja inaitwa 8 sijui extra, milioni 3.5. Sasa unanunua simu ya milioni 3.5, alafu unasema huna mtaji wa biashara. Hiyo simu yenyewe iuze, alafu sehemu robo tatu hiyo hela iingize kwenye mradi, alafu nunua kitochi kama hiki, nunua kisimu kidogo kama hiki hapa cha line tatu hiki, line tatu hiki, weka line zako, wewe unafanya biashara. Cha pili, yani simu yenyewe ni mradi humo ndani, ni chanzo cha mtaji wa biashara. Kingine, hiyo simu unaweza ukaitumia kama sehemu ya chuo cha mafunzo, ukajifunza vitu vya maisha kila siku, namna ya kupiga lip nyumba, namna ya kupaua, namna ya kujenga, namna ya bustani, namna ya kufanya vitu, namna ya kutengeneza tairi la baskeli, namna ya kuziba pancha ya pikipiki. Tuna vitu vingi, vingi sana nyumbani tunaingia hasara, namna ya kulima mboga. Kwa mfano baskeli inatakiwa kwenda kwa fundi kutengeneza, wewe mwenyewe unaweza kuwa ni fundi, hata kuiga mtu au kuingia kwenye simu. Unaweza kujifunza namna kulima mboga vizuri kwa eneo dogo, unasema umepanga hapo hapo, unaweza kulima mboga. Unaweza kuchukua mifuko ukaning'iniza ukafanyaje. Wewe ingia kwenye channel yangu utaona mifuko niliyopanda mboga. Niliyopanda mboga shuleni na nyumbani. Nimepanda mboga. Chinese yuko vizuri tu, figiri sijui nifanyaje nikachukua figiri Chinese baada ya figiri. Lakini simu inaweza ikakufundisha. Unaweza ukajifunza namna ya kutumia kompyuta, kuwasha sehemu za kompyuta, ukajifunza programu zote kompyuta. Unaweza ukajifunza udereva humo ndani, ukajifunza alama za barabarani.
Unaweza ukajifunza kanuni za kununua ardhi, kanuni za kulima zao fulani, namna ya kuuza, na unakatafuta soko mtandaoni hapo hapo, ukajua mavazi, ukajua ushonaji, unajua namna ya kupika kitu fulani kinachokusumbua. Kwa mfano kuna mikate, kuna chapati, wavulana wengi au wanaume wengi hawawezi. Unaweza ukajifunza humo ndani namna ya kutandika kitanda, mashuka mazuri, design ya kitanda, kitanda cha gharama ndogo, namna ya kutengeneza ramani ya nyumba, kujenga nyumba, nijenge nyumba mtindo upi, ukapata doido mbalimbali. Siku hizi kuna watu wanataka kuwa na vyumba 10, 15, nyumba ina vyumba 10, 15. Vya kufanyia nini? Badilisha mchezo sasa hivi kuna mchezo, ingia mtandaoni hapo, bed, new bed style, modern bed style. Chumba kimoja kinakuwa na vitanda hata vinne. Chumba kimoja tu. Chumba kimoja kinakuwa na kitanda cha kwanza kimekaa hivi, cha pili kimekaa hivi juu, cha tatu kimekaa hivi, cha nne kimekaa hivi, vimegeukiana hivi, lakini kile kitanda kina taa yake hapo hapo. Na kuna staili ambayo nyingine unaweza kutengeneza wewe unasema nimepanga nyumba na sebule hiyo ndo chumba hicho hicho. Chumba hicho hicho kuna sasa hivi mfumo wa kutengeneza yenyewe unakuwa chenyewe ni kitanda, yenyewe ni kochi, yenyewe ni kiti, yenyewe ni drawer hapo hapo. Unageuza hivi inakuwa kitanda, unageuza hivi inakuwa kochi, unageuza hivi inakuwa drawer kwa chini. Mpaka siku hizi wanaweka na TV zenyewe kwa chini kwenye nani. Unajifunza kwenye simu. Iga, tuige mambo mazuri. Sasa unakazana simu, simu. Okay, lengo sio kwamba utumie simu, tumia simu vizuri. Unalalamika sina mtaji, simu hiyo uza. Usiogope kuharibikiwa kama lengo lako ni kufanya mema. Mimi niliuza uwanja ili niondokane na deni. Niliuza tofali ili niondokane na deni. Niliuza mpunga. We, uza chochote lakini ubakiwe nacho cha kuanzia. Kama una viwanja vingi, uza viwanja hata viwili tu, pata mtaji hapo ndani. Lakini unajifunza kwa kutumia simu. Hata uwanja kama mdogo unajifunza ramani, namna ya kujenga eneo dogo, vitu vingi. Mtu wa Mungu, unajifunza kufuga mbuzi, bata, kuku, mwewe, simbilisi, namna kugeuza mazingira ambayo yalikuwa hayawezekani kufanya kitu cha maana kufanya kitu cha maana, mtu wa Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia matumizi sahihi ya simu. Kwa hiyo simu ni faida kubwa sana kuliko hasara. Hasara unajitafutia mwenyewe. Humu mtandaoni kuna video za watu wanaojamiana tunaita ngono, ziko humo ndani. Ukitaka usearch tu. Zipo takataka nyingi. Ukitaka ujifunze habari za kuwa mtu mwema, watu wa namna wanaofanya wema. Nilikuwa najifunza mtandaoni namna ya kutatua jambo bila kuomba kibali. Kuna watu wengine wanaendesha gari, wanafika sehemu njiani kuna mawe yameanguka, yameporomoka, watu wengine wanakwepa. Mwingine anatoa tu, anasimama na gari yake, anatoa ile takataka, amefanya jambo jema. Anakuta kuna shimo liko njiani barabarani, anachota kifusi huko anafukia. Nyumbani pamechafuka, unasebua. Okay, unafagia, unadeki. Kwani mwanaume akideki kuna kosa gani? Mwanaume akipika kuna kosa gani? Mwanamke kwani aliambiwa kwa lazima yeye ndo adeke ndo afue? Hapana, hapana. Unaweza kujifunza vitu vingi sana namna kuishi kwa utu. Utu ni kufanya jambo ambalo litamuumiza mtu mwingine, mtu wa Mungu. Unaongea na HAGAI. HAGAI, mimi sio mwanamke, mtoto wa kiume, mtoto wa kiume mimi, mwanaume. Kwa hiyo unatakiwa tujue vitu vyote. Mimi mwanaume sitaki kufanya. Jifunze tu, hata utafundisha watu wengine. Mimi nijifunza kupika maandazi humo humo ndani. Unaweza kujifunza kwa mfano unafugaje ng'ombe unatakaje ng'ombe, si kuku, ili wadudu wanaosumbua kuku unafanyaje? Namna ya kupambana na kunguni ndani kama umewachukua huko imetokeaje? Namna ya kufanya usafi, namna ya kupangilia nyumba, namna ya kupika chakula kitamu kipendacho, namna ya kusaidia familia, namna ya kuwasaidia watoto wako wafunguke akili, namna ya kuongoza watoto wafanye kitu kila siku. Akitoka shuleni awe na kitu cha kufanya. Anaweza kalima mboga, anaweza kawa anazungusha mitumba, anaweza kawa anafanya nini. Bado vitu vyote unaweza kujifunza kwenye simu. Mtu wa Mungu, niishie hapo, lakini kwa nasema umuhimu, simu ni muhimu, tuwe makini na matumizi ya simu. Faida nyingi za kutumia simu. Unaweza kujifunza hata kusoma Biblia, ukasoma Biblia, ukasoma Qurani kwa sauti na kwa maandishi, ukatafuta vitabu ukajifunza humu ndani, ukachapisha vitabu ukauza mtandaoni, ukatengeneza program, ukatengeneza website, ukatengeneza channel. Wewe unaingia tu unacheza, unaposti nini? Ukiingia Facebook wewe unaposti vitu, ukiingia YouTube wewe unaposti vitu. Mtu wa Mungu, niishie hapo. Mungu akubariki sana. Hata ukiposti ni kweli havileti faida, lakini pale angalau unatengeneza mtu. Asante sana. Mungu akubariki. Nilikuwa najaribu kufanya kitu ili tujue hii dunia hii tusipoiseti kwa kuseti watu vizuri haitakuwa njema sana. Mungu akubariki sana. Amen.